Tumejijenga taratibu, tofali kwa tofali. Leo tuko hapa, hatushindani tena na CCM. Mmeona CCM wanakuja kupambana na sisi. Wakija wanakuja kuongezea kauli ya wenezi wao ambao ni jeshi la polisi. CCM kama CCM haiko tena kwenye spotlight. Na hakuna mtu anayejadili CCM kwa sasa na Chadema. Sasa hivi tunajadili polisi na Chadema, Sirro na Chadema, Dora na Chadema. Au unasema uongo? Ndicho tunachojadili. Kwa there is no CCM. Hakuna CCM ambayo tunajadiliana nayo. Kwa hiyo unaweza kuona hii progress kwa chama ambacho kimeanza mwaka 92 kwamba sasa hivi kwa hoja hawawezi kushindana na sisi. Na ili nitakusaidia kujibu. Namalizia kwenye lile ulilouliza kuhusu nani. Najua tutazungumza zaidi. Ukiona wanatengeneza vijana feki kujifanya ni wanachadema kwamba wanapinga katiba, kwanza sio vijana wanaotokana na mfumo. Mimi ningekuwa na wasiwasi kama ungesema mwenyekiti wa wilaya fulani, katibu wa wilaya fulani, si nani wa wilaya fulani ametoka, au mwenyekiti wa vijana wa wilaya fulani au mkoa fulani amezungumza anapinga katiba. Kwa kama pia ni wanachama tu, tukubaliane labda ni wana CCM, wapo ni wana CCM tunawajua wanaofanya hii. Lakini kama hata wangekuwa wanachama wetu, sisi ni chama cha kidemokrasia. They are entitled to their own opinions. Wako entitled kwa opinions zao. Lakini hiki chama hakizungumziwi na mwanachama yoyote. Ndio maana ngazi ya msingi ataongea mwenyekiti wa msingi, ngazi ya kata atazungumza mwenyekiti wa kata, ngazi ya tawi atazungumza mwenyekiti wa tawi. Ndivyo katiba yetu inavyozungumza. Ngazi ya wilaya atazungumza mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo swala la kusema eti wanachama wameibuka si wanapinga, that is nonsense. Lakini cha pili, maana yake ni kwamba wanajadili katiba. Na ni vituko kwamba mtu anaenda kupinga katiba alafu amevaa t-shirt ya katiba mpya. Huo si wenda wazimu huo? Yaani wewe unaenda kusema hatutaki katiba, uone CCM walivyo, yaani CCM na intelligence yao walivyochoka. Wananunua t-shirt za Chadema, wanatuchangia kwanza. Imeandikwa katiba mpya, alafu anasema napinga katiba mpya. Nilitegemea wavae t-shirt imeandikwa staki katiba mpya. Inge make sense, sio? Kwa hiyo kama wanaenda kujadili katiba, ina maana wako kwenye trend ya toni ambayo imesetiwa na vijana wa Chadema. Swala la katiba limeanza kupigiwa chapuo na vijana wa Chadema, serikali imelijadili, watu mbalimbali, na ili swala lijadiliwa tu baada ya kuanzishwa hivi karibuni huu mchakato wa katiba, mazungumzo ya katiba mpya halijajadiliwa tu na Chadema. Mmemsikia Jaji Warioba, amekuwa waziri mkuu, amekuwa makamu wa kwanza wa rais, amezungumza kuhusu katiba baada ya sisi kuzungumza, amehojiwa na kipindi cha dakika 45. Mmemsikiliza mwanasheria mkuu mstaafu wa serikali Jaji Werema amezungumza kuhusu katiba. Mmesikia viongozi wa dini wamezungumza kuhusu katiba. Ina maana hoja tuliyoiseti, hoja tuliyoipeleka kwa wananchi imekubalika. Wanaopinga wanajadili katiba, wanaounga mkono wanajadili katiba. Kwa hiyo ni swala la kupima nani wanazungumza, nani wana hoja zaidi kwenye swala hili la upatikanaji wa katiba. Na katika hilo mimi najua ni sisi. Jambo la mwisho umesema jeshi la polisi halina nia ovu, kwamba wanadai hawana nia ovu. Usitegemee kwamba waseme wana nia ovu. Lazima watasema hawana nia ovu. Lakini wewe na mimi na mwingine na Mtanzania aliyeko kule nyumbani, nani ajui kwamba jeshi la polisi chini ya Sirro lina nia ovu na linafanya kazi ya CCM?